Tunashukuru sana kwa hilo kwanza. La pili, hatujachoka bado, bado tukali wachanga. Takriban wafugaji wetu wote ni maskini na wengi ni waanzilishi. Kwa hivyo tunaomba tena kwa serikali itupatie uzio ili tuweze kuzingira kidogo japo nusu ya eneo letu. La pili, tuna changamoto sana hapa. Na nafikiri hata nyinyi ni mashahidi, juzi juzi tu aliuliwa mtu kwa kuku wake tu. Alaidiki sie tuna mali karibuni ya milioni 100 hapa. Kwa hivyo tunaomba kidogo tupatiwe kitendea kazi cha nguvu. Tukielewa hivyo, tukisema hivyo mnakielewa. Tunaamini tupatiwe hicho. Tunakiomba, tunaiomba serikali, tena tuiomba hasa, na tutaitumia kwa njia stahiki inayostahili. Hatutatumia tu kwa sababu tuna silaha tena iwe tunatumia tunavyotaka sisi, hata tutaitumia kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu juzi tu hapa tulipata changamoto juzi kuamkia leo, yani jana leo walikuja vijana hapa usiku. Wakajidai wamepotea njia. Wakati tuna hakika kama hao hawajapotea njia. Lakini katika kutaka kutuuliza sema swala yao, na sisi kidogo tukaja juu, ndio maana wakaondoka hapa. Mwenyewe mnaishi wapi? Sisi tunaishi Shenge Juu. Nikamwambia mimi Shenge Juu ni mwenyeji sana. Na ni petu. Lakini sijawaona sura zenu nyie. Kwa hivyo tafadhalini, kabla hatujafanya uamuzi mwingine, muondoke haraka hapa. Maana fika mtu mpaka anakuuliza mnalala wangapi hapa? Ya mhusu na nini? Kwa hivyo wao ni hao wizi, yani wamo katika kututafuta hapa pakoje, hapa pakoje. Kwa hivyo tunaiomba sana serikali itufikirie kwa hilo. Sisi salama unatunufaisha sana kwa sababu sisi matatizo yetu yote tunamalizia kwenye mifugo yetu. Hapa mtu akiwa na amekwama kwenye mambo yake, anatoa kidama chake, anauza, anaendesha maisha yake. Ukiwa na kiharusi unapata kuuza hichi mwenyewe ukaongezea miradi yako nini mambo yako mengine ambayo yamepungua. Leo nataka kitoweo, unatoa kwenye wanyama wako. Alhamdulillah, mara nyingi tunafanya hivyo. Nimetokewa na shida nyingine kubwa zaidi. Wenyewe tunajikwamulia humu, ndio tunamojikwamulia. Kwa hivyo huu ni mradi ambao unatuokoa sana. Alhamdulillah, tunashukuru kwa hilo.
Jina langu Naso Sadiale. Tunashukuru sana kwa uongozi wa sheha pamoja na askari jamii. Kwanza tunashukuru huu zizi salama, kwanza ni ajira. Serikali ilitaka vijana wajiajiri, tumejiajiri na tunaendelea zaidi na tumeongeza, kwa sababu ilikuwa na ng'ombe 50, sasa tuko karibu 120. Kwa hivyo imeongeza hii kasi kabisa ya kuleta maendeleo katika kambi yetu.
Changamoto ya wizi unapofuga mmoja mmoja na kuwa katika zizi salama, labda kiufugaji hii ikoje?
Ni mzuri sana kwa sababu hata hao wizi hawapiti hapa, wanapitia nje nje, kwa sababu anajua hapa pana ulinzi zaidi.
Ili ya kushughulikia shughuli zetu za kishehia. Mimi kwa jina naitwa Hamisi Rashid Ali, sheha wa shehia hii hapa ndani. Leo tumekutana hapa asubuhi kwa ajili ya kukutana na wafugaji wa zizi hili la Msaani, ambao kwamba waliokusanyika hapa wote ni wafugaji na polisi wetu shehia na vyombo vya ulinzi na usalama, kwa ajili ya kuja kupeana moyo na kupeana vifaa kidogo na kupeana vifaa ili kwa ajili ya kufanya kazi zao ziwe vizuri za ufugaji. Hili ndugu zangu nyinyi mlokuja, hili ni zizi salama lililoanza 2003
23.
23.
23. Toka siku hizo ilipoanza zizi hili, kweli ni zizi salama. Kwa sababu gani? Walisikiliza maelezo ya vyombo vya ulinzi na usalama na polisi wetu shehia, ambaye kwamba ndiye anayeshughulikia katika shehia hii mambo ya usalama na vitu vingine. Kwa hakika haya ndiyo matunda yake. Matunda yake ni kwamba hawa waliopewa maelekezo wameyakubali, na toka 2023 natumai halijatokea tokeo lolote baya katika zizi hili. Kwa hiyo mimi kawaida yangu ni kufungua kikao ili niwapishe wahusika hasa, lakini lengo na madhumuni ni kwamba tumekuja au wamekuja kupeleka vifaa hivi kwa wafugaji ili viwasaidie katika kazi zao za ufugaji. Yote kwa yote, yote haya ni kwa ajili ya serikali. Serikali Linalotaka wananchi wake wasipate taabu, na hizi ndio ajira wenyewe, na ndio maana tukaletewa kila kitu hapa na tukashauriwa tufanye hivi. Kwa hiyo kwa kusema kweli, kwanza mimi niwapongeze viongozi wetu, Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kuweza kuzua tendo hili la mazizi salama ili wananchi wafaidike na mali zao. Ndugu zangu, nataka niwaambie mimi siku zote kule wilayani mkoa huulizwa lile zizi kule Msaani liko na yule askari vipi? Naomba askari wangu liko vizuri, na yeye ndiye anayesajilisha na zizi liko salama kweli kweli. Kwa hiyo kwanza, ndugu zangu hapa ndani wenye zizi hili, msijejiona hamujulikani, munafahamika paka huko juu kama Pandani Msaani kuna zizi salama.
Ni Salmu Omar Nasr, ni mzaliwa wa Pandani na nipo katika hui kikundi chetu. Tuliamua sie kujiunga sote ili tuweze kuzuia wizi usiendelee na kutufanya sie kutudhalilisha, kwa sababu kuchukuliwa ng'ombe ndio kashakuua kwende wapi. Kwa hivyo sisi tuliamua na inshallah hatutorudi nyuma kwa uwezo wake Mungu. Na vile vile nitaiomba wizara, kuna ng'ombe wataletwa wa mradi, watapeleka kifundi, lakini nitakwenda mezarani kusema kwamba watuingizie japo ng'ombe 5 wawepo hapa.